القائل في كتابه المبين: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. الآية. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu tuliohudhuria katika kongamano hili muhimu, nichukue fursa hii kuwaambia kwamba mada iliyotangazwa na MC wetu na dakika alizozitangaza, kati yake kuna baunun shasia, kuna tofauti kubwa mno. Kwa hiyo haitowezekana kukipata kile ambacho wewe ulitaraji katika akili yako ungeweza ukakipata, na hiyo lidhiqi alwaqt. Lakini lisilowezekana lote haliachwi kabisa kabisa, hufanywa kwa kiasi kile ambacho inawezekana kulifanya. Tukumbuke kwamba kauli mbiu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania inasema jitambue, badilika, acha mazoea. Hii kauli kama itachukuliwa kwa maana yake pana, maudhui zote zitakazosemwa tayari zinaweza zikabebwa na zikaingia katika kauli hiyo. Lakini jambo la kufurahisha kuona kwamba leo tumekutana kwa ajili ya kukumbushana baadhi ya nukta muhimu muhimu ambazo yawezekana tukizichukua hizo na kuzifanyia kazi tukafika tunapopakusudia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kufanikisha tunalolikusudia, atuwezeshe kuwa wamoja. Tofauti zilizopo sisi tupelekee tukakosa kuwa wamoja. Ndugu tuliohudhuria, tunatakiwa tutambue kwamba Uislamu ni mfumo kamili wa maisha. Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu ambao haukuacha jambo lolote ila umelitolea maelezo. Ma farratna fil kitabi min shay'in, ma farratna fil kitabi min shay. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika kitabu hiki hakuacha jambo lolote ila amelitolea maelezo yake. Kwa hiyo mada iliyopo kama ni tofauti za watu katika mitazamo ya mambo, lazima ufumbuzi wake upatikane katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tofauti katika kufahamu majambo, hiyo ndio sunnatullahi fil kauni. Uwezo wa kufahamu kutoka mtu mmoja kwenda mwingine unatofautiana. Kupitia kutofautiana kwao, lazima watofautiane katika kuyaendea majambo hayo. Kwa sunnatullahi fil kauni, taratibu na maumbile ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala yanapelekea watu lazima watofautiane. Kwa kuwataka watu wahame kutoka katika mitazamo fulani waliokuwa nayo waende katika mitazamo mingine unayoitaka wewe, ni jambo lisilowezekana. Ila kilichopo ni vipi tufanye ili kwa kupitia hicho tunachokifanya tofauti zetu hizo zisije zikatugawa hatimaye tukashindwa kuishi pamoja kama wanajamii wa eneo moja. Na Allah angetaka, angeweza sote kutufanya tuna akili, tunafikiria kwa namna moja, lakini Mungu hakulitaka hilo. Walau shaa Allah, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Allah kama angelitaka hilo, watu wote angewafanya ni umma mmoja, ni taifa moja. Lakini Allah hilo hakulitaka. Alitaka tuwe hivi tulivyo ili baadhi ya majambo yaweze kuenda. Ndugu zangu, tofauti hazikuanza leo wala jana. Kwa hiyo usifikirie kwamba na wewe unaweza ukazimaliza. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walijitahidi sana wasitofautiane, walijitahidi sana wasitofautiane. Lakini inapotokea kuwa baada ya jitihada zao hizo wakatofautiana kwenye jambo fulani, wote huwa tayari kulitafutia ufumbuzi jambo hilo kutoka katika vyanzo vyake sahihi, na wanapopata ufumbuzi huo, hilo walilolipata baada ya kutofautiana kwao inakuwa ndio dira yao ya maisha. Hawa ndio wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiongozi wa umma huu. Kama wao waliweza kila mmoja kubaki na baadhi ya misimamo yake, lakini wakaenda pamoja katika majambo yao. Mfano halisi kwenye hilo ni siku ile ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia hivi: la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha. Aliwaambia, chonde chonde jamani, kuna jambo muhimu tunakokwenda, kila mmoja ajitahidi al-asri asiswalie eneo lingine ila awe katika eneo linaloitwa Bani Quraidha. Wakatoka mbio, wamo ambao walioelewa kwamba iwe itakavyokuwa, lakini alasiri tutaiswali katika eneo la Bani Quraidha, na kama hatukufika maana yake hatutoswali alasiri. Wengine wakaelewa hapana, lengo la Mtume kwenye kauli ile ilikuwa ni kutuhimiza tu twende haraka ili tufike tunapopataka. Wakatofautiana njiani. Wale wengine ilipofika alasiri wakaswali kabla ya kufika eneo linaloitwa Bani Quraidha, na wengine hawakuswali wakasubiri wafike eneo la Bani Quraidha. Kule kufahamu kwao huko hakukuwagawa wakawa ni watu tofauti, waliendelea kuwa watu wa aina moja wanaofanya jambo la aina moja. Lakini pia na kiongozi anayeelewa, baada ya kufika kule, Mtume hakumlaumu huyu na wala hakumlaumu yule, kila mmoja alimbakisha abaki katika eneo lake. Kisha akafafanua, nilichokusudia ilikuwa ni kukuharakisheni tu mwende haraka, lakini sina maana kwamba hata ikikukuta alasiri baadaye ikakukuta magharibi baadaye ikakukuta isha hujafika Bani Quraidha wewe usiswali. Sikuwa na maana hiyo. Maana yangu ilikuwa nyinyi muharakishe ili alasiri ikukuteni Bani Quraidha. Lakini hakumlaumu Mtume sallallahu alayhi wasallama yule ambaye asiyeswali alasiri njiani wala yule ambaye aliyeswali alasiri njiani. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kutofautiana kufahamu mambo ni jambo ambalo lipo tokea sadri alislam, tokea mwanzoni mwa Uislamu, na litaendelea kuwepo ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka siku ya Kiyama. Ndugu tuliohudhuria, kutofautiana kama ndiyo hiyo maana yake ni uwezo wa akili wa kufahamu kila mtu mmoja kupitia nusus, kupitia maandiko matukufu, basi zipo, zilikuwepo na zitaendelea kuwepo tofauti hizo katika jamii tunazoishi nazo. Ila kunatakiwa kuwe na adabu. Watu baada ya kutofautiana na kuwa watu hawakukubaliana kwenye baadhi ya misimamo, tuparurane, tujeruhiane, tukashfiane? La wallah, Uislamu umeweka adabu, umeweka taratibu. Jambo la kwanza kabisa, unapokuwa na jambo lako wewe unaamini ndiyo sahihi, Nami nina jambo ninaamini ndiyo sahihi. Kila mmoja awe na ikhlasi kwenye hile jambo kwanza. Adabu ya kwanza ni kujipamba na ikhlasi. Uwe na nia safi, nafanya hivi kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama utalitanguliza hili mbele, kila jambo unalolifanya mbele yako ukamweka Allah Tabaraka wa Ta'ala, hakutokuwa na jambo. Wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ddin, hakuna walichoamrishwa watu ila walichoamrishwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamtakasie yeye dini zao. Ndugu tuliohudhuria, kama tofauti zitafanywa kwa ikhlas, kwa nia safi, magomvi hayatokuwepo. Hiki tunachokiona sasa hakitotokea, mifarakano haitotokea. Ilitangulia aya kuisoma katika utangulizi isemayo, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Aya ilikuwa ikiwazungumzia Aus na Khazraj. Aus ni kundi fulani la watu waliokuwa wakiishi katika mji wa Madina, na Khazraj pia ni watu fulani waliokuwa wakiishi katika mji wa Madina. Makundi mawili haya yalikuwa na tofauti za kufahamu majambo, na hatimaye wakawa wanaparurana, wanapigana, wanadharauliana, hakuna kuheshimiana kati yao. Miaka waliishi katika utaratibu huo, lakini walipoletewa Uislamu ukawataka Uislamu zile tofauti zao, yale magomvi yao wayaweke pembeni, badala yake wawe kitu kimoja. Allah anawaambia wa'tasimu, shikamaneni, washikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, wala msifarakane. Na hapa ndipo nilipopataka, ndugu zangu tuliohudhuria, Allah alichotukataza sio wala takhtalifu, alichotuambia wala tafarraqu, msifarakane. Maana yake kwamba baada ya kutofautiana kwetu kinakuja nini? Baada ya zile tofauti zetu, kile kinachokuja huo ndio unaoitwa mfarakano. Sasa kinachotakiwa wewe uliolewa hivyo, baki na hivyo, jaribu kwa kutumia ikhlasi unikinaishe mimi ili nami nielewe kama ulivyoelewa wewe, na mimi nijitahidi kuelewa, lakini katika jitihada zangu nitumie ikhlas ili nikukinaishe wewe, na hatimaye nikuvune, nikuwini, ukae katika kundi langu, lakini huku nikiwa ninalifanya hilo kwa nia safi. Na nikilifanya kwa nia safi hakutotokea mfarakano baadaye. Na Allah alichotukataza wala tafarraqu, na wala hakutuambia wala takhtalifu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na wala msifarakane. Hakutuambia shikamaneni na wala msitofautiane, kwa sababu kutofautiana ni maumbile. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, mkifarakana mtachanguka. Kumbukeni zile neema za Mwenyezi Mungu zilizo kwenu nyinyi. Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, kwani mlikuwa maadui nyinyi, hatimaye Allah alafa baina qulubikum, lugha nyepesi akakufanyeni kuwa wamoja. Ndugu zangu, ikhlas ndiyo kitu cha kwanza katika mifarakano yetu, afwan, katika tofauti zetu. Unapotofautiana na mimi, mbele yako tanguliza ikhlas, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la pili, tumia hikma. Tumia hikma katika kunikinaisha hicho unachokiona sahihi. Tumia hikma. Usipotumia hikma, ukiwa unakwenda tu ili mradi la kwako, hiyo lazima izowe nongwa, itazua matatizo. Ukitumia hikma, na hii nikirudi katika by profession, mimi ni mwanadawa, nikirudi katika dawa, aya husika ambayo ni surati An-Nahli, Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ud'u, waite watu. Nyinyi kama viongozi mnachotakiwa ni kuwaita watu wapi? Ila sabili rabbika, kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wako mlezi. Bil hikma, kwa kutumia hekima. Piga mstari katika neno bil hikma, twende tutarudi hapo. Lakini la pili, wal mau'izati alhasana, na kwa kutumia mawaidha yaliyokuwa mazuri, tutarudi tena hapo. La tatu, pale ambapo mnapotofautiana na mwenzio, wajadilhum billati hiya ahsan, jadiliana na wenzio kwa muundo na namna iliyokuwa nzuri. Kumbe hekima, mijadala iliyokuwa mizuri ndiyo inayoleta manufaa baada ya watu kutofautiana. Ndugu tuliohudhuria, aya hii unapomuuliza mtu yoyote atakwambia inatuamrisha tutumie hekima katika kulingania dini. Fi'lan ndiyo kweli hivyo alivyokwambia, lakini kuna jambo lingine nyuma yake. Sisi kama wanadawa tunasema aya hii inagawa wale mad'uwina, wale unaowalingania, inawagawa maeneo makuu matatu. Wewe kama kiongozi, tambua wale watu unaowaeleza jambo lako, unaowataka wakukubali, wanagawanyika sehemu kuu tatu. Kuna muayyid, kuna muhayid na kuna muarid. Haya ni makundi matatu. Kuna muayyiduna, washabiki wako, lugha nyepesi. Kuna kundi ambalo ni mashabiki wako, kabla hujasema lolote, ukisimama tu anakuambia twende leo ukamsikilize Sheikh Kisinga anaunguruma, kabla hajasema kitu, lakini tayari yeye ashaona kitachosemwa ni kitu chenye maana. Huyu ni muayyid. Lakini mtu wa pili ni muhayid, lugha nyepesi, yuko neutral. Huyu hashabikii wewe, anasubiri unachosema. Kikiwa kizuri atakuwa na wewe, na kikiwa kibaya ataachana na wewe. Lakini mtu wa tatu ni muaridh, mpinzani. Kabla hujasema kitu, yeye hataki hicho unachokisema, na akija kukusikiliza anatafuta maeneo unayokosea. Hawa ni makundi matatu. Kabla hujaanza kuwaambia watu jambo lolote, weka mbele ya macho yako, halafu rudi kwenye aya yako. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma, lingania watu waje kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Mola wako kwa kutumia hekima. Hapa unaambiwa wale washabiki wako, tumia hekima ili usije ukawapoteza. Wale ambao wanaokukubali, tumia hekima usije ukawapoteza. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma. Lakini wale walio neutral, wal mau'izati alhasana, tumia mawaidha mazuri ili uweze kuwavuta watoke kule waliko na wao wawe washabiki wako. Wal mau'izati alhasanati, wakizoea kusikia kwako mawaidha yaliyokuwa mazuri, hatimaye na wao wanakuwa washabiki wako. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma, hawa wapinzani, afwan, hawa washabiki. Wal mau'izati alhasana, hawa walio neutral. Lakini kuna watu wapinzani wako, wajadilhum billati hiya ahsanu, jadiliana nao kwa muundo uliokuwa mzuri. Wale ambao unaukiri kwamba wewe wanakupinga, usikae tu mikono nyuma, fanya nao mjadala. Lakini je, mparurane? La wallah, kuparurana, kutajiana maneno mabaya na kutafutiana dosari ndogo ndogo kutakupelekea wewe hawakutaki, utaendelea kubaki hivyo hivyo. Wajadilhum, jadiliana nao billati hiya ahsanu, kwa namna iliyokuwa nzuri. Kwenye dawa aya hii inawagawa mad'uu kwenye makundi makuu matatu: muayyid, muhayid na muarid. Kuna washabiki wako na kuna watu walio neutral na kuna wapinzani wako. Hao wazingatie, waweke mbele yako. Tanguliza hekima kwanza, ili wale washabiki wako waendelee kuwa washabiki. Tumia mawaidha mazuri ili wale neutral wavute wapate kuwa washabiki, na tumia pia mijadala iliyokuwa mizuri ili wale wapinzani watoe kule waje kuwa wako neutral na wao. Ndugu tuliohudhuria, jambo la pili ambalo la kulizingatia katika adabu baada ya kutofautiana kwetu ni watu kutumia matamshi yaliyokuwa mazuri, lakini lingine kudhaniana vizuri. Hebu mdhanie yule pia na yeye anakusudia zuri kama vile unavyokusudia wewe, lakini kutanguliza dhana mbaya kwa wenzio, ili linatugawa. Ukianza mtu kumdhania vibaya yule kwa vyovyote yule, hilo ukilitanguliza mbele, safari haifiki. Liweke mbele yako dhana nzuri kwamba yule anakusudia kutengeneza kama mimi ninavyokusudia kutengeneza. Mkiwa mmetofautiana, lakini wewe una ikhlasi katika hilo, lakini una matamko yaliyokuwa mazuri. Si hivyo tu, bali unamdhania yeye pia anakusudia mazuri kama unavyokusudia wewe. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann.
Allah tabaraka wa taala anatuambia jiepusheni na dhana mbaya, ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhann ithmun, jiepusheni sana na dhana mbaya, kwani sehemu kubwa ya dhana mbaya huwapelekea watu kupata dhambi. Ndugu Waislamu, ndugu tuliohudhuria wote kwa ujumla wetu, tunatakiwa tutambue kwamba wewe mdhanie vizuri mwenzio, na yeye akikudhania wewe vizuri, tofauti zenu hazitowagawa. Si hivyo tu, bali kwamba kuna tatizo mama, tatizo sugu linatutesa sana, ni watu kutokuwa wakweli. Mtu anakupa jambo alafu akwambia jambo hili halina tofauti kati ya wanachuoni, hili halina tofauti, hivi ninavyokuambia mimi ndio ndivyo na si vinginevyo. La wallah, la wallah. Kuwa mkweli, mwambie mwenzio ukweli kwamba hili bwana, tuna tofauti kati ya wanachuoni, wapo wanaoona kadha na wapo wanaoona kadha. Ukiwa hivyo, kwa maana kama kuna pepo ya hao wanaoona hivyo, si ataanza Imamu Abu Hanifa halafu ndio uje wewe. Lakini pia kama kuna moto, ina maana si ataanza Imamu Shafi'i halafu ndio uje wewe. Ukiwa hivyo, maana yake wewe hutomdhania vibaya mwenzio, lakini pia hutokuwa na desturi ya kumwambia hili halina tofauti kati ya wanachuoni. Wanachuoni wema waliotangulia ndio walioanza kutofautiana, lakini tofauti zao hizo hazikuwagawa. Alimamu Malik ibn Anas, imamu Dari al-Hijra, yeye alikuwa ndiyo mwalimu wa Imamu Shafi'i rahimahullah. Mtu na mwalimu wake. Shafi'i ana mitazamo yake, hakukubaliana na Maliki, na Maliki ana mitazamo yake, hakukubaliana na Shafi'i, lakini hao ni mtu na mwalimu wake, hawakuparurana hata siku moja, waliishi vyema. Na ilikuwa miongoni mwa maneno mashuhuri ya Shafi'i, anasema sina mtu ninayomjua mwenye ilmu kubwa kuliko Maliki, japokuwa hakubaliani naye katika baadhi ya mitazamo, lakini anamwambia kwamba vile alivyo yeye Maliki, mimi sijafika. Ndugu zangu, kama tutaishi kwenye mitazamo kama hiyo, hakutokuwa na ugomvi kati yetu. Magomvi tunayoyaona chimbuko lake ni kuto kujua historia ya wale waliotofautiana kwanza. Kwa mfano, nashukuru hapa kuona miongoni mwa mada, kuna mada hapa inaambiwa tulipo na tunapoelekea. Maana yake tunazungumzia historia tulikotoka, tuliko na tunakoelekea. Lisiwe kwenye uchumi tu, lisiwe kwenye malezi tu, liwe katika kila kona. Tulikokuwa Maliki tumesema na Shafi'i ni mtu na mwalimu wake, lakini pia Maliki, Shafi'i na Ahmad ni mtu na mwalimu wake, lakini Ahmad ana mitazamo yake ambayo Shafi'i hakubaliani nayo, na Shafi'i ana mitazamo yake ambayo Shafi'i ni Ahmad na Maliki wana tofauti, na Ahmad na Shafi'i wanatofautiana katika mitazamo. Lakini mara moja Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, sote tunaelewa kwamba maisha ya Imamu Shafi'i mwisho wake yalikuwa katika mji wa Misri, katika nchi ya Misri ndiko alikomalizia maisha yake. Kule alikokaa Ahmad kama mwanafunzi bado anaishi Madina al-Munawwara, lakini alimtoa mwanafunzi wake Ibn Wara ikumpeleka Masri kwenda kuchukua elimu kwa Imamu Shafi'i na wengineo, kina Laithi ibn Saadi na wengineo. Lakini kule wakati wanafika, shayari Shafi'i amekufa, Laithi amekufa na wengineo. Anarudi anamuuliza, bwana wewe umetoka Masri? Naam. Habari za huko? Kama desturi ya mtu na mwanafunzi wake baada ya kupoteana muda mrefu. Swali lake muhimu ninalolitaka, akatabta kutuba Shafi'i, umenakili huko vitabu vya Imamu Shafi'i, bahari ile, huko ndiko alikomalizia ujuzi wake. Ibn Wara anasema la, hapana, sikunukuu chochote. Mwalimu anafaruka Ahmad Ibn Hanbali anamwambia Ibn Wara, farrakta, umezembea bwana mdogo. Mimi kama mwalimu wako, ma alimna almujmala min almufassal wala nasikh alhadithi min almansukhi illa ba'da an jalasna ash-Shafi'i. Mimi sikujua aya hii mujmal, hii mufassal, aya hii nasikh, hii mansukh, hadithi hii nasikh, hii mansukh, mpaka nikakaa chini kaufahamu wa mambo, zisitugawe tukafarakana kwenye maisha yetu ya kawaida. Ndugu tuliohudhuria, tukiwa tunaheshimu mitazamo ya wenzetu, hatutogombana hata siku moja. Al-Imamu Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullah, katika jumla ya maneno aliyonukuliwa amesema hivi: qawli sawabun yahtamilu al-khata'a wa qawlu ghairi khata'un yahtamilu as-sawaba.
Tuna rai tofauti, mimi naona vingine na wenzangu wanaona vingine, lakini ukiniuliza mimi nakwambia rai yangu ndio sahihi, lakini kibinadamu inawezekana nimekosea. Na ukiniuliza wale mtazamo wa wenzangu, nasema wale wamekosea, lakini kibinadamu inawezekana ndio waliopatia. Ndugu zangu, ikiwa imamu ambaye katofautiana na imamu mwingine na wengineo, lakini haya ndiyo maneno yao wanayosema, mimi inawezekana nimekosea na yule kule akawa ndio aliyopatia, na yule inawezekana akawa amekosea na mimi ndio niliyopatia. Maneno haya kwetu hayapo, kwetu hayapo leo. Magomvi yote chimbuko lake ni kukosa vitu kama hivi. Ndugu zangu, muda hauruhusu. Muhammad Rashidur Ridha, Muhammad Rashidur Ridha, mwanachuoni bingwa wa Kimasri, miongoni mwa maneno aliyosema, linajtamia wa nataawan fima ittafaqna alayhi wa ya'dhur ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Tuwe wamoja katika yale mambo ambayo tunakubaliana. Kuna mambo sote tunakubaliana. Nani anayesema furudhul wudhu'i 9? Nani? Sote tunakubaliana. Nani anayesema ukiswali uelekee kusini umakondeni? Nani? Hakuna. Sote tunakubaliana. Basi linajtami fima ittafaqna alayhi, kwenye haya tunayokubaliana linajtami wa nataawan, tuwe wamoja na tusaidiane katika yale mambo tuliyokubaliana. Wa ya'dhur ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, na tusameheane, tuchukuliane udhuru kwenye mambo ambayo kimtazamo tumetofautiana. Ndugu zangu, muda hauruhusu. Karatasi iliyo mikononi mwenu itakuwa khairu shahidin kwenye haya ninayoyasema. Kila mmoja atapitia kile ambacho atakachokiona sahihi, anaweza akakiona sahihi, na pale ambapo anapoona nimekosea, linajtamia fima ittafaqna alayhi wa ya'dhur ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, pale ambapo pamekosewa tuchukuliane udhuru. Huo ndio ubinadamu. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa kullu amin wa antum bi khair.
Naam, ahsant. Jazakallahu khair Sheikh Ali Muhammad Wambwera kwa mada nzuri kabisa uliyoiwasilisha. Nafikiri watu wamesoma na wameelewa. Kwa ilivyo bado tunaelekeza. Afwan kidogo, kina baba tunaambiwa ile sehemu ya kuchukulia udhu, tutatoka mlango huo tunaelekea kwa juu hapa, lakini unapitia kwa juu hapa. Naam, tunatoka hata kwa upande huu tunakuja kwa upande wa juu. Kina mama ndio jengo linaloonekana kule, lakini pia Mahasin Online TV wapo, tunao Al Khair Online TV, tunao Adelinki, tunao Sky Online TV, tunao pia Oba Online TV. Hao wote wako live. Wakati Sheikh Ali Muhammad Wambwera akihudhurisha mada yake, aliingia kipenzi cha Mtume Muhammad Sheikh Isa, imamu wa Masjid Maamur pale Upanga, lakini pia yeye ni